Jamani, kwa nini hii harufu hamuisikii?
Hatuisikii wapi? Mimi nilikuwa najikaza tu, yani kama mayai visa kama miviatu jamani.
Viatu wapi ndugu yangu, wakati mtu tayari kashaachia huko.
Jamani.
Sasa
Makubwa. Basi mimi nikajua nasikia harufu peke yangu, kumbe wote.
Yaani huko nyuma muongee yote lakini msinitaje. Hata nitaja.
Wewe akutaje nani? Akutaje nani wewe? Mbona anajishtukia?
Au wewe ndio umeachia.
Alafu mbona akiongea ndio inazidi?
Hata kwa huyu ndo ameachia.
Konda naomba nishushe hapa hizi lawama.
Miaka 6 sijawahi kushika hiyo simu, sijui password, kila kona ya simu yako ina password.
Sasa simu si ya kwangu, na wewe si una simu yako. Kwa nini lazima wewe kushika simu yangu?
Okay, tufanye kitu kimoja. Ngoja nimuulize ChatGPT ili ujue kweli ulivyo na makosa, afu unajifanya una haki.
Sawa. Muulize. Wewe una simu yako na mimi nina simu yangu.
Sawa sawa.
Sasa yaani wewe una sababu gani ya kushika simu yangu?
Samahani, naomba kuuliza. Mimi niko kwenye mahusiano na mpenzi wangu, huu ni mwaka wa 6. Lakini tangu tumejuana simu yake hataki ishikwe na ina password kila mahali. Wewe unaona hiyo iko sawa?
Naelewa unavyojisikia na ni kweli kabisa ni kitu kibaya mtu kuficha simu kwenye mahusiano. Unastahili uwazi na hisia zako za kutaka ushirikiano ni halali. Kuaminiana ni muhimu na kuficha kunaweza kuvunja hilo. Uko upande wa haki.
Ah, toke zake bwana. Ngoja nimuulize na mimi wa kwangu hapa.
Muulize, atakwambia una makosa.
Chati bwana, mimi niko kwenye mahusiano, niko na mpenzi wangu, yeye ana simu yake na mimi nina simu yangu. Lakini cha ajabu yeye anaitaka simu yangu, mimi nikimnyima hapo ninakosa gani?
Naelewa kabisa. Simu yako ni mali yako binafsi na una haki ya kulinda faragha yako. Hakuna kosa katika kuweka mipaka juu ya mambo yako ya binafsi. Uko sahihi kusimamia uhuru wako.
Sasa haya, mimi ninakosa gani kunyima simu?
Okay, tufanye hivi. Mwambie uko na mimi. Yaani mwambie uko na mimi hapa na mimi pia namsikiliza. Maana huyo naye
Sawa, sawa. Ngoja. Sasa
Hakuna kosa katika
sasa hebu naomba ujibu tena, niko naye hapa anakusikia.
Niko hapa nakusikia.
Yaani tuko wote hapa, mjibu tena kama ani akusikie.
Kwa sasa niko busy, tutazungumza baadaye. Naelewa kabisa. Wakati mwingine msinisikilize mimi moja kwa moja. Jaribuni kujadiliana na kuona mnakubaliana vipi.
Nasemaje? Rudia ulichosema, yani tuko wote hapa na yeye anakusikia.
Kwa sasa niko busy, tutazungumza baadaye. Naelewa kabisa. Wakati mwingine msinisikilize.
Kaka, mimi nakwambia ukweli. Mke wangu yupo na shoga yake, simuona wale pale. Shoga yake huyo kule, shoga kwa ajili yako wewe. Kwa ukae kinyonge kwenye hiyo party.
Kwa kupiga lazima.
Tunaenda geto pale, wewe unakaa naye unakuwa unampandishia
Mambo yako iPhone tena.
Mkali mambo. I love you so much. Tumewahi tumechelewa shemeji.
Shoga yangu. Ngoja tu mimi niondoke jamani. Shemeji kwa heri.
Sasa unaenda wapi na wewe? Sasa umesema
Hamna, ngoja tu niende.
Unaenda wapi tena?
Naenda nyumbani shem.
Oi. Wewe umesema tu nije na mtu kabisa wa kampani yako jamani.
Shemeji, mimi ndio naondoka kwa ajili ya hiyo kampani ulioniletea. Kwa heri shemeji yangu, hapana.
Ngoja kwanza, unamaanisha nini yani sijaelewa. Huyu mwanamke ananiambia kwamba wewe ndio kampani yangu, atakuondoka vipi?
Yaani nishaambia, yaani hiyo kampani ulioniletea ndio inayonikimbiza. Mimi naondoka.
Kama ungemuuliza kuna shida gani?
Hebu niambie wewe kuna shida gani?
Shida zipo nyingi, yani una shida moja. Hapana Isa, shemeji.
Kwamba huwezi.
Siwezi.
Kumbe nini?
Siwezi.
Hujanipenda.
Jamani, nilikuwepo.
Kweli shemeji, mimi nakuelewa.
Bye, kwa heri.
Kwenda zako malaya wewe.
Ah, shit.
Nini shida unatafuta?
Nguo zangu ziko wapi?
Sasa mimi nguo zako si nimeloweka, nimezifua.
Umefua nguo zangu?
Nimeamka nikaona chafu nikasema nikufulie.
Yes, nimeshakwambia ukiona nimelala hapa hizo nguo naamkia nazo kazini, kwa nini umezifua?
Kwa sababu nimekuja nimekuta umechoka nikasema upumzike nikafua nguo.
Umeona nimechoka, si ndio? Mbona bado umenisumbua na mambo yako ya jana usiku?
Ha, mambo yangu mambo yetu.
Ah.
Utasikia, watu lala zako hapo, pumzika, nipike, ule, jioni ikifika, chanzo tukale starehe.
Tutakula nyasi, si ndio?
Side eye.
Hivi unajua Mimi ahadi yako ile sijaisahau. Wewe usiniambia utamwacha mkeo wewe uje kuishi na mimi hapa.
Sasa huyu
Ni miaka 2 sasa. Unakaza kutoka kazini kwenda kwa mkeo, kazini kwa mkeo, kazini kwa mkeo. Wewe mwanaume gani usiokuwa na misimamo lakini?
Umesemaje hapo? Mimi sina msimamo. Mimi na wewe nani ana msimamo? Juu kuna kanga, chini kuna kikuku. Hapo nataka tutoke tukale bata. Kwani hauna msimamo? Chagua mfugo mmoja ishi nao. Eh? Bloody fool.
Yaani kwa jinsi gani siku hizi umenizoea sana. Yaani unaniita mimi blood full. Anyway, nitaka nikwambie kitu kimoja. Mimi humu ndani nimechoka. Ile jumba likubwa, nachotaka kukuambia kwamba nataka mtoto.
Mtoto sasa hivi? Ah, mimi siwezi kukupa mtoto sasa hivi, labda nikupe mguu wake. Kwanza watoto mimi ninao wakubwa na ninasomesha. Kwa nini nitafute mtoto mlito sasa hivi? Eh? Tumia akili.
Yaani umeshinda juzi hapa, umeshinda mix milioni, umeenda kula na mkeo. Imeisha, umeimaliza kabisa, mkuja kwangu kulala, si ndio? Sasa kama ikiingia tu goli, si unipe huyo mtoto sasa ndio liwe goli lenyewe.
Basi nakuahidi, nikirudi kutoka kazini leo, mimi natisha vizuri kabisa.
Nimekwambia hauendi kazini leo.
Leo na Dibutindi na hii ndio presentation yangu. Kama nilivyowaambia, kupanda kwa bei ya mafuta kunasababisha
Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Au mnasemaje? Huku mnasemaje? Huku mnasemaje?
Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho.